Tumeona umekuja na Shakib kwenye hili dili lako.
Yeah.
Ungeweza kuja mwenyewe lakini umekuja na mumeo. Pengine unatengeneza nafasi ya yeye pia kupata ubalozi kwa huku nchini kwetu.
Anything is possible, lakini mimi ukiangalia vizuri sana natembea na mume wangu a lot of times. He's my friend, he's my partner, he's my best friend, ananisupport kwa career zangu. Sasa nikimwambia tu, "Look, I'm coming from South Africa, naenda kwenye kazi," ananiambia, "Basi mke wangu nakuja kukusupport." That is how much he's there for me the whole time. So I really appreciate him.
Yeye hana kazi za kufanya mpaka anakuja kwako?
Ana kazi zake. My man is a businessman. Mimi kwani sina kazi South Africa? Sina kazi?
I mean muda wote ratiba zake zinamruhusu kuja kwako?
Lazima tukitembea na mume wangu na mimi nina kazi zangu nimeziacha, kwani sina kazi?
Okay.
Yuna kazi, yuna kazi. Mume wangu kwanza anauza gari. Kazi zake watu wengi hawajui anafanya kazi gani, anauza gari.
Wow, okay.
That is what he does.
Ni trainer pia ya?
Huh?
Ni trainer pia wa gym.
No, he doesn't train. Yeye mwenyewe ana train kama mtu for physical fitness yeye, lakini sio trainer, anauza gari na zile vitu ndio rahisi kabisa kusema naweza kumwachia mtu. Sasa hivi siko South Africa, leo ni Thursday, lakini ofisi zangu zote zinafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Zari, lakini pia kuhusiana na masuala ya ulezi na nini, soft care na nini, imenifanya nikumbuke swali moja kukuuliza.
Okay.
Sasa hivi unaonekana uko karibu na baba watoto wako kwa maana ya mko sawa kabisa, na Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa maana ya yeye watoto wako wakija huku kwa baba yao, yeye ndo mlezi kwao. Na kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea. Nataka kujua unakuwa comfortable sana watoto wako wakiwa Tanzania, ukiwa unafahamu kwamba wako chini ya mikono ya Zuchu?
Kwanzia kabisa, I think watu wanachukuliaga eti mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Mama NJ, naongea na Zuchu, hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, "Ah jamani, what's happening, mko poa?" Nampigia Zuchu, namwambia, "Hey, za asubuhi, what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming," because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl.
Okay.
She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikua huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, "Mbona umefanya hivyo?" It's the right thing to do. It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense?
Okay.
Yeah.
Lakini pia wengine wanajiuliza umepatana na mama mtoto wa Diamond, Tanasha Donna, na ulisema kwamba unataka watoto wako wawe safe hands, ndio maana umefanya hivyo.
Yeah.
Lakini kwa Hamisa Mobetto ulikuwa tofauti, hatujakuona ukiwa na moment na Hamisa.
Yani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama ule mtoto ni wake kama sio ni wake. So for me, I don't know. I don't know.
Lakini wewe ukuona kuna umuhimu wa kupatana naye?
I don't know, I don't know, I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then, there is no formal communication, so I don't know about it.
Okay, la mwisho Zari.
Yeah.
Inaonekana kama
Naomba swali la mwisho liwe kuhusu Softcare tafadhali.
basi la pili la mwisho.
Karibu. La mwisho kabisa liwe Softcare.
Okay, ndafanya hivyo.
Okay.
Ndio ambalo utauliza sasa hivi kuhusu Softcare.
Nitaliuliza sasa hivi.
Okay.
Okay, that's hard. Naomba kuuliza afu ndauliza soft care. Nataka kujua uhusiano wako na Mange Kimambi. Pengine umewahi kumcheki private kwamba
Ndo nani huyu? We are, yani ukiangalia in this room, it's full of all successful people and we are talking soft care diapers.
okay, Zari, niambie kuhusiana na soft care.
Who is that? Yeah.
Umesema mna mpango wa kwenda Muhimbili, lakini pengine kuna watu wengine ambao wana uhitaji na hiyo product hawawezi kumudu.
Yeah.
Wewe kama Zari ambaye unatufahamu wa Tanzania, wapi tunafeli, wapi ambapo tunafanya vizuri, una mpango gani tofauti na watu ambao wako hospitali peke yake?
The people want to get the products lakini hawawezi.
Oh yeah?
I think Lucy will be able to answer that because kuna discounted prices, especially some of the schools, kuna NGOs which we have partnered with. Wow, yani wanakuja kununua soft care pads from us, alafu wanachukulia some of the communities who cannot afford, na wale wamepewa special discounted prices than the actual retail price. So that is how also we are trying to empower the community. Kusema ukienda like this village, there is people who cannot afford. NGOs zinakuja kununua kwa bei ya chini, alafu wao wanaenda kusupply these communities. Yeah.
Naomba niongezee kwenye swali ulomuuliza Zari. Actually tunajua kwamba kuna uhitaji mkubwa sana kwenye jamii, na sisi kama Softcare tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana na sekta ya elimu, Sekta ya afya na sekta ya michezo. Nikimaanisha kwamba tumekuwa tukiwasapoti sana wanafunzi katika sekta ya elimu kwa kuwapa sanitary pad au pedi za ZARI kama wengi wanavyoziita, na tumekuwa tukiwapa bure. Apart from kutoa bure, tumekuwa pia tukiwapa kwa discounted price ambao ni bei tofauti na ambayo watu wengine wote wanaweza kwenda kununua dukani.
Yeah.
Ile ni bei special kwa ajili ya wanafunzi peke yake. Tukisema katika sekta ya afya, tumejitahidi tunamsapoti mama na mtoto.
Yeah.
Mama tunampatia pad, mtoto tunampatia diapers za Softcare. Na katika kutoa kwetu, sio kwamba tunaenda kutoa Muhimbili peke yake. Tunaelewa kwamba uhitaji ni mkubwa sana. Muhimbili ni kianzio na ni mwendelezo, lakini pia tutakuwa kwenye mahospitali mengine, na sio tu hospitali, kuna vituo vya watoto yatima, kuna sehemu ambazo vijijini watu hawajui nini umuhimu wa kutumia hizi diapers, wanatumia nepi. Kwa hiyo tunachokifanya tunatoa elimu na pia tunatoa bure, tunawapa watu waanze watumie, waone umuhimu.
Yeah.
Wakishaona umuhimu wao wataenda kununua. Kwa hiyo tofauti na kwenda kutoa tu, tunatoa elimu na pia tunawahimiza watu, na pia tuna bidhaa ambazo kiukweli ukiangalia katika soko la Tanzania, Softcare ni brand namba 1 Tanzania. Hakuna mtu mwingine ambaye anatufikia kwenye ubora na pia kwenye bei.
Yeah.
Ni bidhaa ambayo ni na ubora mkubwa na bei yake ni nafuu. Kwa hiyo ni rahisi kwa watu wengi kuafford. Na ndio maana tunajitahidi, kwa mfano kama tukija hivi kwenye media, watu wajue kwamba kuna Softcare, mtu asiogope kununua Softcare au asiogope kwenda kutumia Softcare. Ubora wake ni mkubwa na bei yake ni nafuu kabisa, na zinapatikana Tanzania nzima. Yaani tumefika mpaka vijijini, sehemu ambako watu wengine hawajafika, lakini ukienda kule unakuta kuna Softcare. Na ndio maana tunahimiza na tunatoa elimu. Kwa watu wanapata elimu na wanajua kitu wanachopewa elimu wanaenda kukipata sehemu gani. Kuna swali lingine?
La mwisho mwanaume. Kuna mdada.
Ah, it's always the dadas.
Okay, samani, kuna swali nimepata, niko karibu na dada hapa ameuliza kama kampuni tuna mpango wa kuja na maternity pad. Actually tuna project nyingi ambazo zinakuja. Maternity pad na adult diapers ni one ya product ambazo zitakuja mbeleni, ambazo zitakuwa na brand ya jina la Softcare, na wote tutawajulisha na tutawaambia.
Yeah.
Na hii swala hii inatokea Online TV, inaitwa Mbengo. Swali langu la kwanza ni la huyo dada ambaye ameniuliza kuhusiana na watu ambao wametoka kujifungua, hatujaona product zao.
Yeah, these pictures are old.
Maternity pad.
Nashukuru, yes, nashukuru umenijibu.
Okay.
Lakini pia swali langu la pili lilikuwa linaenda kwa ZARI.
The picture is old.
ZARI, nakumbuka Sarah pale alikuuliza kuhusiana na kujiweka karibu na wazazi wenza wa Diamond Platnumz, na kwenye majibu yako umezungumzia kuwa alipokuuliza kuhusu Hamisa ulisema Diamond mwenyewe ndo anakuja kulijibu hilo swala kwa sababu yeye anayekuambia ni mtoto wake ndiye ambaye unajiweka karibu naye.
Mm.
Labda ungetoa maelezo kidogo ili watu wafahamu, kwa sababu the way you speak ni kwamba kama Diamond haja kuinform kuhusu Hamisa kuwa ni moja kati ya wazazi ambao wamezaa naye.
Yani kabisa, to respond to that, let me tell, it's not my place. It's not my place, sio fasi yangu, so I will not respond to it.
Okay, kuna samani, kuna swali lingine?
La mwisho kuhusiana na Softcare.
Yeah.
Kuhusu Softcare mmeanza kutoa kuanzia kilo 4. Kwa nini? Kwa sababu unajua kuna watoto ambao wanazaliwa premature. Kwenye hili pia nalo mmeliangalia vipi?
Actually swali zuri sana. Kama ungemsikiliza mkurugenzi wetu wakati anatoa speech, ambayo pia nitajitahidi nitawapatia copy, alielezea akasema tumekuja na product mpya inaitwa Newborn. Ile Newborn kilo zake ni chache zaidi ambazo zitakava wale watoto wadogo wanaozaliwa. Ile itakuwa ni kuanzia kilo 0, 1, 2, 3. Yani